Marc 16, verset 9.
Marka 16 verset 9.
Ressuscité de bon matin,
Kisha Yesu kufufuka asubuhi mapema, ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, alimwonekania mbele Mari Magdala, ule alifugishaka mampepo saba.
Le dire à ceux
Huyu alienda kuonesha bale balikuwa kanai, balikuwa mkilio Na mkomboleza.
qui étaient avec lui, qui étaient dans le deuil, pleurs.
Na wakati balishikia kusema Yesu ni mzima Na alimuonekania,
Était apparu. Ils ne voulurent pas le croire.
Abakuichika bakumwichike.
Il apparut autre forme
Kisha ile alionekana mu mfano wengine kubawili kachikachi yabo balikuwa munjia Njo akuluria ku kijiji.
pour aller à la campagne. Aussi allèrent
Bale nabo balienda kuonesha bengine,
aux autres, mais ils ne les crurent pas.
Na bale nabo abakubechike.
Révéla 11 comme ils étaient
Kisha tena alionekania bakumi na moya balikuwa kumeza, alikemea kutokuamini kwabo na moyo wabo mgumu juu abakwichike bale balimwona kisha ye ufufuko yake.
Puis, dit, allez donc, allez dans le monde entier,
Kisha alibonesha, mwende ulimwengu yoyote, Mutangaze ujumbe ya wokovu ku bantu bote.
message du salut. Celui qui aura cru et qui
Ulatamini na anabatizwa Ataokolewa.
sera sauvé. Celui qui sera resté incrédule
Sasa ula tabakia washokuamini Yatahukumiwa.
condamné. Voici les miracles.
Hii njo malama itashindikisha
Cru
bale batamini mujina langu,
en mon nom chasseront les démons
batafukuza mandemona, Batakuya bekunasema malugha mapya, batabamba banyoka, bakikunwe nsumu Aite baua,
avec des langues nouvelles. Point de mal. Ils imposeront les mains aux malades.
Batekia bagonjwa mikono Na bagonjwa batatunzwa.
Seront. Le Seigneur, après leur avoir parlé,
Bwana kisha kuzungumuza nabo
enlevé au ciel assis à la droite.
alipanda kumbingu Na alikala kuume ya Mungu.
Ils partirent donc,
Balienda basi na balihubiri fazi yote,
prêchèrent partout la participation du Seigneur,
na Bwana ye moya alikuwa nabo, Alianza kuhakikisha mahubiri yabo na malama ile ilianza kufanika.
la parole. Nous levons pour prier.
Tushimame njo kuomba.
Père céleste,
Baba aliye juu,
nous avons maintenant lu
tunasoma sasa
ta sainte parole.
Neno lako takatifu.
Nous ne voulons pas avoir de pensée personnelle à son sujet,
Hatuwezi kuweka mawazo yetu ya kimuntu pa ile mambo,
uniquement à ce que tu
lakini kuamini mpaka vile wewe unesha kulaka,
as promis.
Vile uliilaka, na tuko na hitaji Ile tunapenda kukonesha mwi wakati ya magharibi.
Nous avons une demande faire en cette heure. Sois avec nous afin que comme tu as agi autrefois,
Ukuwe nasi mpaka vile ulitendaka mwile wakati,
vivant,
ujifunule mujima ule mwene kufufuka, na hakikisha neno lako kwa malama na mamiujiza,
ressuscité, confirme ta parole des miracles, car tu es le même
kwa sababu uko sawasawa jana, leo na hata milele.
Éternellement. S'il te plaît, sois présent.
Kame na kupendeza kwa katikati yetu, tunakusi sema nasi, tunapenda kukushikia, tunakusifu mujina la Yesu, amen.
Au nom de Jésus, Nous nous asseyons.
Tutaikala.
Il y a plusieurs questions
Kuko maulizo ya mingi
à répondre.
Ile tutajibu.
Donc nous avons à répondre à quelques questions. Vous savez que nous voulons faire tout bon pour nous aider,
Tutajibu kumaulizo. Munayua tukunafanya yote njo kuweza tusaidiane, njo kushikwe mutu
afin que personne ne soit laissé derrière la grâce de Dieu,
ashibakie inje ya neema ya Mungu, kushikwe mutu au yabakie inje.
ne soit laissé
Ulizo ya kwanza ni hii:
Un chrétien qui n'a pas encore été baptisé peut-il prendre le souper?
Eske mwaminifu labda yabatiza mumai anaweza kulia meza ya Bwana? Hii ulizo ni ya mzuri, juu Tutakuwa na meza ya Bwana.
Nous allons maintenant avoir le souper. Je ne peux que répondre à cela. Tous ceux
Tajibu pa hii ulizo.
accepter Jésus-Christ.
Bale bote balimwichika Yesu Kristu sawa Mwokozi wabo
Prêt à faire tout le chemin avec lui,
beko tayari kuishi na Bwana maisha yabo yote,
le baptême biblique
na ile na ubatizo ya maandiko hawezi kuachanisha makweli mu Biblia.
d'une eau Même Dieu
Huyu Mungu ni moya
d'aller
ula alisema bende batangaze Injili ku bantu bote.
l'Évangile
Njo pakole Mungu moya moya, Bwana moya alisema ula tamini na anabatizwa ataokolewa.
se laissera baptiser sera sauvé. Ne pas faire l'un
She awezi kuichika ase unamini kisha unakatala kubatiza, au unamini biyote bile Mungu alisema, au autafikaka kukinyeo unafuata.
voyons tout S'il s'agit d'une personne prête
Sasa kama ni muntu ule eko tayari
se faire baptiser,
kumbatiza mai,
qui pour une raison ou
sasa ni njuku ku mambo mwa hivi
ne l'a pas encore été,
ilifika abaya mbatiza,
votre conscience de juger
ile ni mambo ikumuzamiri yako we mwenye hukumu pa ile mambo.
doit être claire.
Mambo yote inafai bikwe wazi,
Vous voulez pas être sauvé par votre propre moyen.
Juu autookolewa kwa mamwaya yako we moya.
Croyez en la parole de Dieu comme cela a été dit
Unaamini neno la Mungu mpaka vile balisema
du premier sermon de
mu mahubiri ya kwanza ku Pentekote, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe mu jina la Yesu Kristo njuu ya usamehe ya makosa yenu, na mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
de vous soit baptisé pardon de vos péchés. Vous recevrez ainsi le don du C'est la prescription de Dieu,
Hii njo ordonnance ya Mungu kwa kanisa ya Mungu mzima,
Dieu vivant. Serviteur de Dieu,
na hakuna mtumishi hata wa Mungu au mwaminifu wa vya kweli wa Mungu anaweza kuchola hapo, inafai kuifanya njuu okolewe.
être sauvé. Nous espérons aussi en Dieu
Tunaamini Mungu, tunatumainia Mungu wa kusema bote
de repentance.
beko na matunda ya byakweli ya kutubu, abafurahie tu kusema tu na milomo au na mawazo yabo tu akusema mi naamini tu banenibatiza, lakini
Dire avec les de leur pensée bien, une rupture,
kukuye kilalo kinavunjika, kukuye kujijuta, huzuni, kugeuka kwa ndani kwa neema ya Mungu wetu.
un repentir, Peut nous arriver
Kama pana itatufikia
un pécheur
bana kulobeka mai mtenda nzambi wakauka, unatoka ama mtenda nzambi wa kulobana.
certain,
Sasa inafai bikwe hakika sema bale bantu bale beko nafanya agano ya ubatizo beko naifanya na zamiri ya mzuri, na ile ni kusema Mungu anakupa kutubu na neema ya kutubu
une alliance le Seigneur nous a donné la repentance de nos fautes et de nos péchés.
kwa makosa yetu na mazambi yetu na machozi na maombolezo. Inafai ni mitobole waziwazi. Mimi shamini kugeuka au kutubu pasho kuvunjika kwa shoro kuma pashoro kuteswa pasho machozi, mishamini vile. Mimi nayasema biwezi kufika vile tukunaishi mu wakati mule beko naonesha tu bantu asema wela mwisha mkono yako, kisha banabonesha sema mwanamuchika Kristo, kisha banenda lwabo na furaha, abayuwe
Ils s'en vont la
kutubu ni nini, abayuwe maana ya kutubu. Lakini njo kya kwanza
C'est la première chose. Le Nouveau Testament a commencé.
kilianzisha Agano Jipya. Yohana Mbatizaji alianza kuhubiri na hii mahubiri, tubuni, mutubu juu ufalme ya Mungu inakaribia. Yesu Kristo Bwana wetu alianzaka na yeye na hii masauti moya moya, mubirio moya moya, na Pierre na yeye anaanza paka na ile mubirio moya moya, tubuni.
C'est la première chose.
Njo kya kwanza.
Nous trouvons des
Mara mingi tukunaona maroho mgumu, bantu bale banayua na kufunga makofi.
a fait l'expérience de Dieu.
Nikusema bale bantu bakufanye onjo na Mungu, muntu alifanya onjo na Mungu ashiwezi kufanya bya vile. Shetu unakuwa na mwikario ya mwana kondoo na bintu maisha yetu bitabadilika, bitachange. Kya kwanza mbele, matunda ya kutubu itaonekana, kuvumbula ya kusema tulikuwa bene kupotea pasho Bwana na kukutu bati moya bule ya kuweza ni kupitia msalaba ya Golgota, kwa damu ile ilimwangika, unamwendea Bwana, Juu asamee kosa yote, asamee zambi yote.
De la repentance
Tusema wote ule anapenda kulia meza ya Bwana anapasha kuwa tayari
À aller
maisha yake yote kutembea na Bwana kwa kutubu, kugeuka, kuzalikwa kipya, kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa kuhesabiwa haki, kwa kutakaso.
Devons être
Ikwe nini, tukwe tayari kufanya hii maonjo yote na Bwana.
Le baptême.
Na inyewe ubatizo nayo sasa ni mwe benyewe njo muone ni nini utafanya.
La deuxième question est:
Ulizo ya pili ni hii:
la semence du serpent a-t-elle été transportée?
Mbeko ya nyoka ilitambuka je mu kupitia ile darika mai ya Noa? Mishiwe hii ulizo bane iko na mshimamo inashimamia panini?
Jusqu'au déluge?
Mi nayo asema kufika wakati ya mvula ya Noa, mbeko ya nyoka ilikuwa ni moya bule mkimwili.
Dans Matthieu
Na Bwana Yesu mu Mathieu 13 sasa alisema yulu ya bapandaji bawili. Wa kwanza alipanda mbeko ya mzuri, ni batoto ya ufalme, na adui alipanda mbeko mubaya, ni batoto ya muovu.
la mauvaise Nous devions aujourd'hui
Sasa kama tunapashi leo tunaanza kutembea mamikini na unaweka malunette, unaanza kuangalia mbeko ya nyoka eku wapi, tutafika wapi?
ici ce n'est pas du
Aina njo mambo leo ni kuvumbula achanisho, kusema mbeko ya Mungu ikunamini na ikunapokea neno la Mungu na roho yote na ikunaitumikia. Sasa aba bengine bote abawezi kuamini ile Bwana alisha kusema.
pourra pas croire. Ensuite, nous avons ici la question
Sasa tuku tena na hii ulizo ya iko mu Apocalypse 13 verset 17, maana
13 de la marque de la bête,
ya chapa ya nyama
lâche et d'acheter et de vendre ou de
ya kukosa kuuza na kujisha, sema hauwezi kujisha au kuuza.
ni acheter ni lire le contexte de
Tutasoma hii andiko,
Apocalypse chapitre
twende mu Apocalypse 13
verset 1
kwanza ku verset ya kwanza ku verset ya 10.
La question de la première bête
Beko nasema yulu ya nyama wa kwanza eko na bichwa saba na mampepe 10, eko na bichwa saba na mampepe 10 na manjina ya makufuru ku verset 11.
les 10 cornes Notre contexte.
Na hii mambo hii inaambatana na hii tutasema, tuko nasema hapa Apocalypse 13 ku verset 11.
Nous lisons De la terre une autre
Kisha miliona mubulongo nyama moya kuna panda, alikuwa na mampembe mbili, alifanana na nkondo.
comme un dragon.
Sasa kama anasema ni dragon,
Sous ses yeux,
alianza kufanya mamlaka yote ya nyama wa kwanza,
de la première bête et ses habitants
alipeleka dunia na bantu bote bapa dunia baabudu nyama wa kwanza ule kilonda kiiponwa.
et la mortelle Accomplit aussi de grands signes
Alianza kufanya malama mkubwa mkimu, alianza kushusha na moto toka mbingu kumacho ya bantu,
faire descendre du ciel des et séduit les habitants de la terre
na alitongoza bakaji bapa dunia kwa ile mamlaka alikuwa nayo, ile alianza kufanya mbele ya macho
accomplit les yeux de la première bête
ya ule nyama wa kwanza,
du don qui lui a été conféré
kufuatana na ile mamlaka alikuwa nayo,
de faire une image de la
alivuta bakaji bapa dunia bafanye picha ya nyama ule baliumizwako kwa mupanga.
revécu.
Sasa aliishi.
Il lui fut aussi donné de
Balimupa tena uwezo
sorte que l'image de la bête parlait même et
atenkeshe picha ya nyama na picha ya nyama iseme, na wote ule ashitabudu ile picha ya nyama bamuwe. Na alifanya tena batoto na bakubwa, batajiri na bamashikini, bale bekuhuru na batumwa bafanye alama
à la main droite,
kumukono yabo ya kuume au pansula, na hakuna muntu atakuya na uwezo ya kuuza au kujisha ikwe nini Kama ashina na ile chapa, ni kusema jina ya nyama au bwingi ya nyama, bwingi ya jina lake.
personne le droit De la bête ou le nom. Manifesté.
Hapa njo peko hekima ya bya kweli itaonekana. Ule kuna akili ahesabu hesabu ya nyama, juu ni hesabu ya mtu, na bwingi yake ni
Est 60.
666.
Dans ce contexte,
Pai mambo
il faudrait lire attentivement verset 15.
inafai kusoma mzuri polepole kuanzia verset 15 juu ushikie
Contexte, cette parole
ni hii mambo itafanyika mu wakati kani, tetumia panini, tutaitumia panini. Banasema hapa
n'adorait pas
sema bale bote abatabudu picha ya nyama balibaua.
Première question.
Sasa ulizo ya kwanza, kama ile
Si cela produisait avant l'enlèvement,
inafanyika mbele ya kunyakuliwa, hakutakuwa muntu atamwa mujima wakati ya kurudia kwa Yesu Kristo kachikachi ya aba bote
serait vivant parmi ceux être enlevés.
ya bale banapashi kunyakuliwa. Aiske ina njo vile.
Nous arrivons maintenant à la deuxième parole.
Sasa tunenda ku neno ya pili ya Thessaloniciens. Paulo anaandika mzuri mzuri, asema she bajima
Qui restons jusqu'à l'avènement du Seigneur.
bale tukunongojea kurudia kwa Bwana, ni kusema
Donc que les âmes de l'épouse
manafsi ya bibi harusi
dans les
itakuwa pa dunia mu wakati ya mwisho. Ni kusema bantu bataanza kuishi mu wakati ya kunyakuliwa,
de l'enlèvement, il sera sur le point
wakati ile itatafuta kufika.
pouvons dire avec la certitude de la
Njo kwa maana tunaweza kusema na hii na hakikisho ya neno la Mungu
que l'application
kusema hii mambo itatimizwa kisha shikwenda mu enlèvement, haitafanyika mbele ya shikwenda mu enlèvement.
viendra Vous devez donc voir et comprendre.
Sasa munapashi kushikia na kuona banesemea panini pa kila mambo.
Et il est dit ici littéralement,
Banesema mzuri mzuri hapa, asema picha ya nyama
la bête faire. Il relit la deuxième partie du verset 15.
Ni kipande kia pili kia verset 15, sema picha ya nyama ilisema na bale bote bakuabudu ile picha ya nyama bauwe.
N'adorait pas. Si cela se produisait
Kama hii mambo inafanyika mbele ya enlèvement, shi bote hakutakuwa tena mjima pakuya pale Yesu atakuya.
en vie,
Eske ina njo vile au kuko muntu ule atenda kuabudu ule picha ya nyama mwile wakati?
En aucun cas.
Hakuna muntu hata moya.
Donc, pour conséquence,
Kusema ni kumbi ni shi bote tutakufwa, batetua
serait alors
na pale andiko itavunjika mule banasema bale bote bekunaishi
tous ceux sont restés,
bale bote balibakia bajima batanyakuliwa. Ni misome hiyo.
Pas ici restés dans le sens de rester, mais restés vivants.
Bale batakuwa bajima.
Paul écrit littéralement, lisons afin de savoir que
Paul anaandika, tuisome juu tuyue. Asema baniandika muneno la Mungu 1 Thessaloniciens 4 verset 13.
Non pas, frères,
Sasa tupende nduku mubakie pasho kuyua juu ya bale banesha kufwa,
sont endormis. Vous n'ayez pas à vous affliger
nikisema bale banesha kulala, juu mukwe muko na huzunika sabala bana na tumaini.
Aussi certain que nous croyons que Jésus est mort,
Kwa maana mpaka vile tunaamini asema Yesu Kristo alikufa na alifufuka, tuamini tena ya kwamba juu mpaka vile Mungu kupitia Yesu atarulisha
qui se sont
naye pamoja bale bote balilala.
Nous déclarons
Kwa maana njoo ile tuko nimionesha kufuatana na neno la Bwana, shei bajima bale tutakuyapo pale Bwana tarudia.
qui resteront Est-ce que vous remarquez ici, On dit ici, nous disons cela
Eske munashikia mzuri hapa? Hii Paulo anasema tunemionyesha hii kufuatana na sauti ya Bwana, hapana kufuatana na kuwaza au na matafsiri ya kimuntu, lakini yulu ya sauti ya Mungu, kufuatana na neno la Mungu.
sur la base d'une parole, non pas sur la base d'une du Seigneur.
She bale tukunaishi bajima,
Donc nous les vivants,
she bajima bale tutakuwapo pale Bwana tarudia, hatutatangulia bale bote balilala, kwa maana Bwana ye moya, verset 6,
devancerons pas ceux dès que son cri de réveil est
wakati ya sauti yake ya amsho atalamusha na sauti ya malaika mkubwa na parapanda ya Mungu italia, atashuka tokea mbingu, Na bafu katika Kristo batatangulia kufufuka, bonjo batafufuka kwanza, kisha she bale tulikuwa bajima,
Nous serons tous
she bote
ensemble enlevés,
pamoya tutanyanyuliwa,
nous qui encore serons restés.
She bale tutakuwa bajima.
Cette parole a été inspirée et mise par écrit à l'époque.
Hii sauti Mungu njo aliileta na baliandika njo hii wakati shi tuko naishi, juu Tuanze kupanga mzuri, kucomparer mzuri maandiko ile kunasema yule mwisho wa wakati na ile mambo banisha kuandika.
Passage de l'Écriture. Que nous avons bien.
Mimi naamini asema tunashikia hapo mzuri hii mambo.
Verset 17.
Verset 17, 1 Thessaloniciens 4 verset 17: she bale bajima, she bote pamoja tutanyakuliwa nabo pa mawingu Kupatana na Bwana muhewa, na pale tutakuwa lote na Bwana.
Nous serons tous ensemble du Seigneur. Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces.
Mujifariji Na hii masauti.
Il n'est pas dit que ce
Abaseme hii mambo itafanika
persécution non plus,
pasho mangaiko hata kiloko,
sans aucune persécution de l'Église épouse.
Pasho kuangaisha kanisa, pasho kuteswa kanisa. Hapana, hakuna mtu anaweza kutosha ile mambo.
Absolument rien de
Na mimi shiwaze pa ile matafsiri bantu beko nasema, mimi niko nasoma na kutangaza kuamini ile banisha kuandika noir sur blanc mu maandiko takatifu.
est écrit sur blanc les saintes, Quelle que soit
Ikwe nini
dont les choses se déroulent, détail aucun d'entre nous
ile bintu bitafika mupana, hakuna mtu atamwa katikati yetu anaweza kuisema au kuipima, lakini kimoya bule ni kya mafaa.
Vivants, qui sommes restés vivants,
She bajima, she bale tutakuwa bajima, tutabadilishwa, tutabadilika.
Nous devons veiller.
Ni paili njo tunapashi kukesha na kushimika macho yetu njuu tustahili ile shiku kubadilika, kugeuka
Emportés dans les airs,
na tunyakuliwe, tubebwe muhewa, twende tukapatane na Bwana Pamoja na bale balitangulia kulala batafufuka mwile wakati.
se sont endormis. Si nous savons cela, nous y tenons,
Kama tunayua hii na tunashimamia hapo na tuko tayari.
Que vienne la persécution,
Sasa kama ni mateso ifike, kama ni mangamazo ikuye, ni mangamizo ikuye, ni nini au nini inaweza kufika, hakuna kintu kinaweza kututenga na mapendo ya Mungu ile balipunguzia maroho yetu kwa Roho Mtakatifu.
Je l'ai dit à plusieurs reprises,
Minaisha kusema mara mingi,
ce qui vient
yote ile iko nafika mu maisha ya mwaminifu
que le rapproche
yo inekaki kumchofesha na mkaribu na Mungu. Hakuna kintu hata kimoya kinaweza kupeleka mbali na Mungu. Na kama mtu anasema ni njuu ya hiki, ni njuu ya huyu, ni njuu ya hiki, njo pale miliacha mambo ya Mungu. Hapana, hakuna mtu ule unaweza kubamba nkosa. Kama unachana na Mungu ni mambo yako we moya, juu yeko karibu na sheye na anapenda kutubariki na utele ya neema yake. Paul anaandika
En effet, Romains 8, verset
Mu Romains 8 verset 38 anasema ikuwe urefu, ikuwe ufupi, ikuwe bintu bya sasa, ikuwe bintu bile bitakuyakako, ikuye njala, ikuwe mangamizo, ikuwe nini, hakuna kintu kinaweza kututenga na mapendo ya Mungu ile kundani ya Yesu Kristu Bwana wetu.
Et si nous sommes
Na kama tuku ndani yake,
dans l'amour,
tuku mu mapendo yenye kwenea ya Mungu.
Sommes dans l'amour,
Na kama tuku mu mapendo ya Mungu, kumnyene kuandika mu 1 Corinthiens 13 asema mapendo yanavumiliaka, haikasirikake.
écrit Il n'est pas inconvenant
Mapendo ayangari yake ma intérêts yake, mapendo yanavumilia byote, inechikaka makemeo. Ni nani kunechikaka bamukemee? She bote tuku tayari mpaka kuonesha kukemea bengine.
Déjà les paroles
Tuku na masauti déjà ya kusema, shi tu mpaka tayari ya kusema, aina kumwanzo tuku tu kupalurimi biko mpaka tayari bya kujibu, bya kusema bio bikwapo bya kuonesha bengine, na tuku na wazi akasema njo kazi yetu. Kuku bantu bo banawazaka sema bo banawazasa njo kazi yabo, Ikwe nini ye kupaka tayari afundishe ye bengine, aoneshe paka bantu, ye aseme hatari wakati inafanya wapana. Se kama ye unamuonesha kakintu au unamkemee pale, anatomboka santuku ya mazutu pale, nikapata kanaria
Il avait de la dynamite.
pale mule ndani mulikuwa bombo, amukuwa Roho Mtakatifu.
Ce que nous devons tous
Njo ile shebote tunapasha sasa kuanza kuangalishisha, tunapashi kwanza kuchunguza bintu polepole mzuri, au ni mambo yetu ya kimuntu shebenyewe, au njo yenyewe mambo yetu shebenyewe tunaisha kulifanishia, au ni marezo yetu shebenyewe njo kunetusukuma, au ni mapendo ya Mungu njo kunetusonga tuanze kusema mamambo tunasemaka.
examiner. Si c'est notre initiative bien sûr, on peut dire très vite,
Juu mbio mbio unaweza kusema Yesu alioneshaka bantu.
je vais vous dire, Jésus
Sasa mitamionyesha ile Bwana Yesu alifanyaka,
a pleuré sur Jérusalem,
aliliaka juu ya Yerusalema,
point que nous puissions
isipokuwa na she tulie mbele
dans lequel nous,
pa muhali mule taifa ya Mungu iko mule, she benyewe na taifa ya Mungu tuiko.
peuple de Dieu,
Kama tulie hatuna na droit ya kwenda kukalamusha au kuexhorter, unaangalia paka lwayulu paka kusema, na ile maexhortation ya vile ailete matunda kwa muntu hata moya.
vient pour beaucoup de gens
Njo vile minesha kuexhorter bantu mingi, mesha kukalamusha bantu bamingi, na milikuwa na neema ya Mungu niifanye na mapendo na bantu banepokelaka paka mzuri, lakini mimi naamini asema inafai kuifanya na kusopoka.
bien reçu les cheveux trop courts,
Kama kuku unaona dada moyo kuna nywele mfupi, ile haina kusema sema uende mbio juu ukamumize,
il faut essayer mais qu'il faut laisser le Seigneur.
lakini acha Bwana yeye amsaidie.
Et
Na mimi nimeonyesha kuacha mambo yote mikono ya Bwana, wewe omba.
même le Seigneur, tout
Mimi nimeonyesha mpaka vile ndisema busubuhi, isipokuwa tumwachie yeye mwenyewe kazi yake, tumwachie mambo yote mikono yake.
lui laissions
Si kama haina vile itakuwa ni bukomvi na bya bricole bricole bya kungaunga. Atupende kwanza shi kwanza kutenda, au shebe yenyewe njo tuko na exhorter, shebe yenyewe tuko na kalamusha, shebe yenyewe tuko na kemea, shebe yenyewe tuko na nyolosha. Ikuwe ni Roho Mtakatifu njo kuna nyolosha. Hapana, ikwe ye, hapana na masauti yetu, ikwe masauti ya Mungu. Roho Mtakatifu afundisho, hapana na masauti yangu na yako, lakini na masauti ya Mungu ye moya.
que le Saint-Esprit,
Roho Mtakatifu ye moya alete ufahamu, hapana ufahamu yako au yangu, ufahamu ya Yesu Kristo,
mais pas la mienne, mais la connaissance de la parole.
ufahamu ya neno la Mungu.
Et alors nous sommes très contents
Na pale tutakuwa na furaha shebote njuu yetu shebonye, tutakuwa na furaha njuu yetu, njuu ya bote na njuu ya Mungu. Na hakutakuwa mtu akuonesha mtu mwingine bintu, hakutakuwa cha kuoneshana.
tous le Seigneur a dit,
Kumbi shebote Mungu anatufundisha na mwile namuna shebote tunashuka na shebote tunatii.
nous sommes humiliés. Chose qui frappe immédiatement.
Kuku bintu bile bikunapika kumacho mara moya, na hii makalamusho ikunetulurisha kusawa, mtu wote anaweza kuisema.
Avertissement, alors, pas même
Sasa bintu ngapi biko bene kufichwa macho ayoni na abia kuya pa mafashi yabyo mbele ya Mungu, abina musawa mbele ya Mungu.
juste peut la dire
Ni nani anaweza bashi kukalamusha na kukemea?
peut
Njo kwa maana tunaweza sasa kusema ni Roho Mtakatifu njo anaweza kunyolosha, kukemea na kulurisha musawa. Na mimi naamini ya kwamba tunaisha kushikia mara mingi zaidi zaidi mwa mahubiri ya ndugu Branham
ce sur quoi Dieu a mis un accent
pakile Mungu aliweka mkazo mwi wakati ya mwisho.
que nous, enfants de Dieu, n'assimilions pas à ce monde.
She batoto ya Mungu tushifanane na dunia, tushichangane na dunia,
Mais que nous ne soyons pas comme le monde.
tushikwe vile dunia iko, tushanze kufanya saba mudunia.
Sous la discipline et la direction, ce qui est
Tuache Roho Mtakatifu atufundishe na tuishi bila Roho Mtakatifu alisha kusema.
la
Tunaisha kutumika tunaisha kutraduire mahubiri ya mingi sana juu ya banduku bote na badada.
serait de nous parler
Kama tunamwachia tu Roho Mtakatifu ianze kusema na shehe pale na po, tunapashi kuwa na kuvumilia, kuvumiliana, kukubali.
là aussi, preuve de patience, c'est révélé par l'Esprit.
Roho Mtakatifu anibafunulia yo paka pale.
Ne le ou la laisse pas, laisse plus passer immédiatement l'effet de la parole et de l'Esprit de Dieu.
Roho ya Mungu na neno la Mungu pale pale deja inamuonesha Kuku bengine nibonesha paka pale. Sasa kuku bengine pale, kuku bale bo banashikiaka paka panakawa kuna kawia.
Quiconque
Sasa mimi nimeonyesha hii, yeyote ule ekunashikia kile sauti ya Mungu, ikuye ni moto ya pale pale au itakawa moto, mambo ye wote atalungula njo ya mafaa.
son de la parole de Dieu, un allumage, allumage,
Mambo haina she tusukume motoka njuu aiwake.
attendez, Dieu va tout mettre en mouvement.
Muchunge, Mungu ye mwenyewe atatenkesha.
Nous avons eu suffisamment de temps.
Tulikuwa na wakati ya mrefu sana njoo kujitayarisha she wenyewe.
Nous-mêmes, nous réussir, nous n'y sommes pas parvenus,
Eske tulibiweza? Shatukubiweze, tulibishinda.
ni avec les autres.
Na bengine bale bituruwase tu bataweza na bale wakubiwezi. Sasa mimi naweza kusema hivi, Mungu yeye ataweza kwa kila mtu na kila mtu
Arrivera son esprit
ataweka roho yake, roho yake atatenda na roho yake yulu yetu shebote na itetushika shebote. Hii ni kuna hakikisho sema ye moya ule alileta neno lake mwi wakati juu bote bale banamini
sa parole afin que tous ceux qui croient soient et aussi préparés au jour
banyoroke na bakwe tayari njo ile siku ya utukufu ya kurudia kwake.
non plus nous conformer.
Hatuwezi kufuatana, hatuwezi kufananisha na mwili au kufuatana mambo ya kimwili. Hatuwezi kuya hapa tuanze kusema hii sauti baritonesha baritraduire mzuri sana mpaka vile nywele inekala kukichwa. Hapana, hatuwezi, hatukuya hapa juu akona asema tutashimamia hapa nini.
Nous arrêter.
Kushimama kuyasaidiaka mtu hata moja.
Mais
Ile shetu kunayo mafaa ni kuweka bintu vyote musawa, kutengeneza mambo yote juu kushiko kintu ya kutushimamisha, lakini tutoke.
de tout mettre arrêter, être arraché. Il est compréhensible que des frères viennent.
Inawezekana kuku banduku na badada beku na kuya
Ils ont alors le droit d'être critiques.
pale bo beku na kritike. Sasa mimi naweza kumionya na kumikalamusha, na mimi naweza kuifanya juu niko wazi, niko naleta hii makalamusho. Kama tunatafuta kukritike, turi anzia hapo mbele kulikritike we moya, ulichunguze mbele wa maone ni nini naendeke ndani yako.
Nous critiquer
Kama unatafuta kuuliona unafikia wapi, ulianzie hapo mbele we moya, ulihukumu mbele we moya, kama unapenda kuhukumu bengine, na pala utenda mbali, pala utachofa mbali, haina njo vile, pala utenda mbali juu mu presence ya Mungu, muwepo ya Mungu, utapashi paka ushimama na useme Bwana, mkono yako
mais sur moi
inenishika na uwezo, mimi nashikia bushito, mnashindwa kuivumilia.
de s'épuiser.
Mai iko ndani inatafuta kunisha, mimi nakauka mifupa yangu yote.
À mon secours.
Utakuwa kunisaidia wakati gani?
Cela arrive, cela arrivera.
Na pale ile itafika, menesha kuisema.
Il a dit, Jésus,
Yesu alilia njoo ya Yerusalema, isipokuwa na she tukulie tukue na machozi.
nous, mais je vous en
Na Paul alisema inafai ni mizale tena mara nyingine mu maumivu ya kusala, na anasema ni mu machozi milianza kutumika katikati yenu mu miaka yote,
larmes, vous avez été amenés au Christ
na mili mipeleka kwa Kristo, njo milipenda kumpelekea Kristo bikira safi. Na alisema
de maître, mais
muko na bamwalimu ba mingi, lakini bababa abana banafunzi mishiyue kama tunaweza babalula, mishitaweza kubalula.
peut-être, que Dieu en juge, nous verrions bien beaucoup.
Mutapata ba mingi hapa na po, lakini
Mais nous n'avons pas besoin de maître
hatuna mafala ba mwalimu, tukunahitaji bababa katika Kristo, bale Mungu akunatuma ba mwalimu.
envoyé par Dieu. Ça a été tellement frappé.
Taifa banaisha kuipika sana, banaisha kuiumiza sana. Ile munahitaji hapa sasa ni mafuta pa bilonda, masauti ya komboleza, masauti ya kuyenga, masauti ya kutukankamisha. Jo ile tunahitaji hapa sasa. Hapana paka ba mwalimu.
C'est évidemment
Ba mwalimu bakufundisha banafunzi iku mwepesi sana. Wewe mpaka na mfimbo kumkono hata unaisha kuifuchika na wewe kupaka nayo mpaka sasa nisemelelewe muni ile mambo ya vile yote ishe, ile Mungu ashifanye ndani yetu haitafanyika.
Et c'est pourquoi agir
Na njoo kwa maana ye anapashi kutenda ndani yetu. Banduku yangu na badada yangu, mimi napenda Nipatane na Mungu wangu, niliache mbele ya Mungu wangu, nyende mbele yake, nimuonesha sema, Bwana unibebe chini ya disiplini yako na uongozi ya Roho Mtakatifu yake ya butoto bwa mwana, uninyoloshe, unirudishe musawa kwa neno lako, unifundishe.
à mon Dieu, Il est si facile de
Munayua iku mwepesi sana kuwazia sema unaweza kufundisha bengine.
l'enseignement.
Inafai mbele we utangulie mbele upokee mafundisho ya Mungu we mwenyewe mbele ukuwe mfano. Juba anasema bote batafundishwa na Mungu. Munichike pa ile mambo. Mafundisho haikalake kuachana, haiwezi ku yako.
Nous parlons le même langage,
Kisha ile shebote tutakuwa na msemeo moya ya kiroho pale, tutakuwa na mapendo moya, tutakuwa na ufahamu moya, na tutakuwa na mafundisho moya, na njo mwile mafundisho tutaanza kuishi.
la même connaissance, la même doctrine
Juu ya nini? Juu shebote
subordonnée.
tuku na moya bula anaisha kututawala ni kichwa. Hapana memba moya ya anatawala mwingine, hii kiungo kinatawala kiungo kingine. Hapana, viungo vyote binatii kichwa, na kichwa ya kanisa haina ba mwalimu ya banafunzi. Kichwa ya kanisa ni Yesu Kristo Bwana wetu, na ni yeye njo kunaleta discipline yene kuenea, na ekunaleta tena na usamaha yene kuenea kwake.
Il exerce
Ekuna byote mbili. She tuku paka na discipline pasho usamaha, she tuku na discipline pasho mapendo, lakini Yesu Kristo ye kuna discipline na usamaha na mapendo ya mingi sana. Njo kwa maana abiumake wakati inetupika, lakini kama shebe yenyewe njo tukunapikana bile biko nauma sana, na ile kunaumiza.
quand cela blesse. Qui a commencé l'œuvre,
Huyu Mungu wetu ule alianza kazi, ye moya ataimaliza mwile siku ya kurudia kwake.
je voudrais maintenant
Sasa milipenda
qui concerne le souper.
niseme yulu ya meza ya Bwana na kusema hivi, masauti kiloko pa meza ya Bwana na kunaushana kumikulu na msaada ya Bwana.
Une parole sur Nous connaissons tous
She bote tunayua
le souper. Tous les chrétiens,
mambo ya meza ya Bwana, baminifu bote ikwe wapi
plus ou moins connaissance.
banayua.
Je voudrais lire les paroles de 1 Corinthiens 11,
Minapenda nisome masauti kwa Wakorinto wa kwanza 11 23, 1 Corinthiens 11 23.
1 Corinthiens 11, verset Je l'ai
Kwangu mie nilipokea tokea Bwana mpaka vile ndimitangaziayo.
transmis. Jésus,
Bwana Yesu
la nuit où il a été livré, a pris du pain,
bushiku ile balimtoa, alibeba mkate, kisha ye kuibariki, alivunja na anasema, hii ni mwili yangu ile inavunjika juu yenu, mufanye hivi kwa kunikumbuka mie.
rendu grâce et dit, pour vous, en mémoire de moi. Après avoir soupé, il dit,
Kisha tena kunwa, alibeba kikombe na anasema, hiki kikombe ni agano jipya mudamu yangu, mufanye hivi kwa kunikumbuka mie.
Toutes les fois que vous
Wakati yote ile mtaanza kunwa, kwa maana wakati yote ile munakulia hii mkate na munakunwa kwa kikombe, munatangaza lufu ya Bwana mpaka na pala atarudia.
mangez, du Seigneur qui mangera le
Ule basi atakulia mkate wala na kunwa kikombe pasho kustahili,
indigne péchera contre le corps et le sang du Seigneur.
anafanya zambi juu ya mwili na damu ya Bwana.
Pour soi-même,
Kila mtu ajichunguze moya na kisha akule kumkate na akunwe kukikombe.
car celui qui mange
Kwa maana ule anakulia na kunwa kupitia ile alikulia na kunwa ni hukumu anelikokotea, kama ashi
et son boit du Seigneur.
fafanushe mwili ya Bwana.
C'est pourquoi aussi il n'y a parmi vous
Njo kwa maana katikati yenu peko ba bilema na bagonjwa ba mingi, na ba mingi banalala banakufwa.
même un très grand Nous entrions en
Sasa kama tunatangulia she benyewe kujukumu,
recevions pas de jugement de condamnation.
pale hatutapata hukumu.
Jusqu'ici,
Tushimamie hapa na hii neno ya bei takatifu ya Mungu.
et sainte et sur l'exécution où il est dit que chaque
Zaidi zaidi pale banasema kila mtu ajichunguze moya, kisha banasema kama unatangulia kujichunguza we moya,
si nous entrions pas avec l'autre,
hapana unachunguza mwingine, we moya unatangulia kujichunguza, hukumu ya Mungu haitakubamba tena.
nous Chers frères et sœurs,
Banduku bapendwa na badada bapendwa, rafiki mpendwa,
une L'église de pharisiens.
Hatuna hapa makutano ya Bafarisayo bekunona nzambi kwa bengine, bubaya kwa bengine. Shetu kukanisa hapa iko mbele za uso ya Mungu. Umu kila muntu emwe kunijichunguza mbele ya Mungu na anejukumu ye moya na anamomba Mungu amufanye neema na amupe usamaha.
Implorer Dieu
Hatuwezi
L'épine dans le pied
kuona mwiba paka murichu kuona mwiba muricho ya mwingine, me kile kimuchi tuku nacho muricho yetu hatukione. Tutangulie mbele kutosha kile kimuchi kiko muricho yetu, njo tutaona kale kamwiba kiko muricho ya mwingine.
Dieu que ton
Tunapenda Mungu anapenda bantu, kila muntu alurie mu malali yake mu wakati ya mwisho.
dernier temps.
Ashipende kanisa ile ikuneriona sema nyakunyoloka na macho ya kimuntu.
Par le sang,
Anatafuta kanisa ile inahesabiwa haki kwa damu ya mkondoo, kwa imani ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima.
justifié le sacrifice Golgotha.
Nihesabi haki kwa sadaka ya Golgota. Hii njo kanisa ile Yesu Kristo alianzaka kusemea.
L'église à laquelle Jésus-Christ s'est référé lorsqu'il a dit,
Iko nasema mitayenga kanisa yangu. Hapana kanisa ile bantu bobe kuna yenga, lakini yeye alisema mitayenga kanisa yangu na milango ya Hadesi, milango ya enfer haitaipomona.
il a dit, je et les portes de l'enfer Quelle parole de consolation.
Neno kani ya ufariji! Yesu ekuna yenga kanisa yake, na tukunaishi wakati mule hii majengo ya Mungu ikuna fika kumwisho mule.
À l'époque,
Sasa ile ribwe ya kumwisho bateiweka na malalamiko ya okovu, okovu kwake yeye.
le fait cri de salut à lui. C'est merveilleux que Dieu nous ait
Ni mambo ya kushangaisha vile Mungu anatufunulia mapla ya wokovu munamuna ya upana na uwezo. Mimi nimeonyesha ula ningia mwepo ya Mungu itamufikia ile ilimufikiaka nabii Isaya, sema na Bwana, niku muntu wa buchafu, niku muntu wa milomo ya buchafu, niku nekala katikati ya bantu beko na milomo ya buchafu.
de Dieu arrivera ce qui est arrivé. Je suis aux lèvres disent avoir
Bamingi beko nasema balipatana na Mungu
hein, et ne pas que des lèvres encore impures.
eh? Kisha beko naendelea na kusema paka beko nasema paka milomo ya buchafu juu ya bengine ule, lakini anapatanaka na Mungu anasemaka Bwana, niku muntu, hapana ule dada yangu au ule frere wangu.
Un homme,
Ye atasema miye njo kuna milomo ya buchafu.
Et celui qui peut encore parler des
Sasa ule anaweza kuanza kusema mambo ya bengine kama bana hapo engaliki na milomo ya buchafu. Ule alipatana na Bwana atasema sawa vile Pierre alisema, Bwana, mimi sistahili uingie mu yangu nyumba.
qui que ce soit, nous aurons cette attitude.
Jo itakuwa hali yako mroho yako ile, hakuna mtu atamu anaweza kuwazi kama tunamini ile Mungu alifunula mwi wakati
De l'expérience que nous devons faire avec Dieu.
utaanza kwenda pembeni ya ile maonjo ile Mungu alifanya, neno ile Mungu alifunula yo itakuingisha maonjo naye ye Mungu. Neno ya Mungu haitakupeleka uende mbali na Mungu. Neno la Mungu itakupeleka upatane na Mungu juu ajifunule kwetu kwa neema yake.
Il nous est dit ici, de Dieu, chacun s'éprouve
Anaituonesha hapa muneno la Mungu, sema kila mtu emoya ajipime, ajichunguze, ajukumu, kisha kule.
et qu'ensuite il mange. Ce que nous avons fait,
Njo ile tunafanyaka tangia mwanzo kufika na leo.
jamais taper sur l'épaule d'un homme
Hatuyapikaka pa magochi mpaparibeka ya mwingine kumwonyesha sema we hawezi kulia, we hawezi kulia hii meza ya Bwana.
souper. La parole de Dieu dit,
Hapana, sauti ya Mungu inasema hapa, kila mtu ye moya ajichunguze na kisha akulie.
puis il mange. Seulement souligner
She tunapashi tu kusema ile kujichunguza ni kufuatana na sauti ya Mungu, na ni sauti ya Mungu yo njo kipimo cha kujipimia hapo, njo uvumbule kama unekalaka mutiifu, unekalaka kuna mufuata Bwana au ni mambo ingine unekalaka kunafanya au kumwalikani.
cet examen, la base de Dieu qui sert. Nous sommes. Nous avons déjà répondu dans la
Tunaisha kujibu pa hii mambo mwile ulizo, bale bote balimuonja Mungu, balimuonja Yesu Kristo sawa kondoo wa Mungu, bale bote balimpelekea mazambi na balionja Asema alisha kuitosha, alisha kuibeba.
expérimenté Jésus-Christ péché, expérimenté qu'il
Baliangalia kumsalaba na baliusema na machozi ya kutubu, machozi ya huzuni, kusema Bwana, hii mateso yote ilikuwa ni juu yangu, ulihangaika juu ya dhambi yangu, juu ya maovu yangu. Bwana, unishikilie kwa buluma mimi mtenda zambi na unisamehe.
Celui qui n'a pas expérimenté
Ule aya onjaka hii ye ataacha meza ya Bwana, ataacha asitakulia meza ya Bwana.
laisser passer
Anafaa mzuri vile ashukure meza ya Bwana. Juu pakulia meza ya Bwana sharti ni hii, ni paka vile banaandika.
Vous mangez
Kila mara muku nakulia mkate na munakunywa kukikombe, mukunatangaza lufu ya Bwana.
Si nous devons annoncer
Kama tunapashi kutangaza lufu ya Bwana,
fait l'expérience
ilipashi mbele tuonjie mana ya mateso yake na lufu yake.
Il ne doit pas d'un vendredi
Pale sasa kwetu aina tu mambo ya mkastano takatifu ile bantu bote banayua, lakini kwetu itakuwa ni mambo ya Golgota, na tuseme minesha kusulubishwa na Kristo. Sasa hapa haina mimi kunaishi, lakini ni Kristo yeye njoo kunaishi ndani yangu.
Vivre
Tunapashi kuishi ile kwa neema ya Mungu wetu na kuonja ile kila mtu.
et expérimenter
Kama ina ile tutakuya paka baki muntu baki yululu tunabeba mambo na michezo, na niko nimionyesha itatusaidia nini kubeba mambo ya Mungu na michezo, kubeba mambo ya Mungu na yuluyulu, kama siku ya enlèvement awingie awende mutukufu.
Nous avons besoin de la pleine bénédiction,
Ile tunahitaji ni baraka yenye kuenea ya Mungu wa uwezo yote,
un examen de soi-même.
kujichunguza kila mtu palwake, unapima we moyo. Njo ile mimi nilitakia mbele za uso ya Mungu, roho ya kushuka, roho ya kuvunjika, juu tujichunguze munamuna ya wazi mbele za uso yake takatifu, na tunayua sema Mungu ataturuhusu sasa,
De prendre part au souper
ataturuhusu tukulie meza munamuna ile nafai.
pas encore très familière.
Sasa hii kipande ile bantu wa mingi abayuwake kuna ushana kumikulu. Mimi natafuta nisome muneno la Mungu mu Jean chapitre yake 13 13, niko nasoma hapa kumustari ya 4. Jean 10, Jean 13 verset 4. Wakati ya chakula alilamuka, alitosha ile nguo yake ya yulu,
Ses vêtements de dessus, tablier de lin, et le noua autour.
alibeba Tablier moya ilikuwa lin, anifunga
Versa de l'eau dans le bassin, a lavé les
mkifunu, anapunguza mai mubassin, anaanza kunausha mikulu ya banafunzi yake na iko naipanguza
avec le tablier de
na ile tablier alikuwa nayo, ile nguo alikuwa nayo anisha kulifunga.
Il tombe aussi vers
Sasa anafika pa Simon Pierre.
lui dit: Seigneur,
Simon anamuonesha Bwana,
tu veux me laver les pieds?
Unatafuta kuninausha mimi mikulu? Yesu anamjibu hivi,
Ce que je fais,
ile niko nafanya hapa sasa uishikie,
mais tu le comprendras tout à l'heure.
lakini utaishikiaka, utaishikia kisha.
Répondit,
Pierre alimjibu, Kamwe hauwezi hapa sasa na ute ninaushaka kumikulu.
et jamais. Lui dit, si je ne te lave
Yesu alimuonesha, kama mishikunaushe
pas de part avec.
hautarithi na mie.
Alors Simon Pierre,
Sasa Simon alimujibu, Bwana, kumbi
alors non seulement mes pieds,
hapana paka kunausha bule mikulu, nausha na yenye mikono na kichwa yangu.
Jésus lui répondit, celui qui est baigné, besoin qu'on lui lave aussi autre chose que les pieds.
Yesu akamjibu, ule anaisha kunawa Ile inafai kumunausha ni paka mikulu, juu anesha kunawa maungu yote na mwe bote muku safi, lakini aina mwe bote juu aliyua ule alianza kumutoa. Njo kwa maana alisema mwe bote amuna safi.
Après leur avoir
Kisha kubanausha bote mikulu, alivala ile nguo yake ya yulu na alirudia kumeza,
remis ses vêtements, place à table, leur dit, comprenez-vous ce que j'ai fait?
alibonesha, Eske muna elewa ile mimi nimefanishia?
Vous vous adressez à moi,
Munekalaka Mungu nenita mie Bwana na mwalimu, na njo vile kama Mungu nenita juu njo kile niko.
je le suis. Si donc moi,
Kama basi mi Bwana na mwalimu
et le maître, je vous
Mili minausha mikulu yenu mwe na mwe munapashi kwanza kuna ushana kumikulu mwe bote, juu mili mipa ni mfano juu mwanze kufanyaka vile mimi nimefanishia.
Si vous êtes laver les pieds tous car j'ai donné modèle afin que vous fassiez comme vous ai fait. En vérité,
Kweli kweli
je vous le dis, le serviteur grand que son Seigneur, ni l'apôtre que celui qui l'a
mimi nimeonyesha mtumishi ashipite bwana wake, wala mtume ashimpite ule alimutuma.
dit. Si vous savez cela,
Kama munayua ima mambo,
bénis êtes-vous si vous
munabarikiwa kama munaitumikia.
Jusqu'ici, les précieuses et saintes paroles de Jésus.
Kufikia pana masauti ya bei ya Bwana Yesu. Munayua mwema siku yetu, kama unauliza mhubiri wowote hii andiko anishikia je,
Un prédicateur, passage de la il ne serait pas rare d'obtenir la réponse suivante.
utapata ni jibu.
Recevez des visiteurs, vous pouvez leur cirer les chaussures.
Kama munapokea bakeni, munaweza kwanza kubasire bilato yabo. Mimi nishikiaka bahubiri ba Pentecoste beko nasema vile, kama ina vile, kama nshikuiseme hapa bobe kuna pale beko nacholea hii andiko.
Utilisé. Frères et sœurs,
Sasa banduko na badada, nyene kuandika muneno la Mungu,
dans la parole de Dieu, je vous ai donné un exemple.
mimi mipa mfano juu mwanze kufanya kufanishiana hivi mimi natokea kumifanishia.
Facile pour les autres. Je vous ici, moi, le Seigneur, votre
Na kama mimi Bwana mwalimu yenu mili minausha mwe mikulu na mwe munapashi kunaushana mikulu yenu.
vous êtes tenus vous laver les certes, l'esprit les sens humains interviendront et poseront
Kimuntu kitakuya hapo kinaanza kuuliza uliza kina kifukuzio kani?
à l'intelligence de nous
Eske tuko hapa njuu tuanze kuacha akili yetu kunetuuliza, juu tuanze kujibu na akili ile hautaweza hata kujibu. Hatuhitaji kutufasiria, kutukabila ma explication.
Jésus a dit,
Yesu alisema
bénis êtes-vous si vous
muku benye kubarikiwa wakati munaiua na kama munaitumikia.
le savez et si vous le sauvez.
Bamingi be unapenda baokolewe na babarikiwe.
Manière, chacun de vous.
Sasa kila mtu mnamna yake, kila mtu anataka Mungu ambariki, lakini mnamna yako wewe.
Bénis
Hapana, tutabarikiwa ni kama tunafanya
le plus grand, vous savez, la plupart d'entre
iko mtoto bia mkubwa.
vous, qui saute aux yeux.
Okay. Bantu bamingi beko nawaza sema bintu bikubwa ni kufanya bile bikubwa, kwenda kuwekeana bagonjwa mikono,
On en trouve encore quelques-uns, n'est-ce pas? Mais quand s'humilier,
utebipata. Sasa kama ni mambo ya kushuka, wewe wote unajivula na unasema ndio kuneno la Mungu.
dépouiller, de nous l'avons entendu ce matin, la prédication de frère,
Tulishikie asubuhi mu ile mahubiri ya ndugu Branham,
il n'y avait qu'une parole.
mulikuwa ni sauti moya bule ile balivunja na kuachana na Mungu kulifika.
Séparation d'avec Dieu. Et
Banduku na badada, Mungu ashituombe bikubwa kufanya.
demande,
Mungu ashiwezi kuomba kintu kile utashindwa kufanya.
c'est une petite chose.
Ni tuloko tule ile kunaomba
Il veut nous tester pour voir si nous
ekuna tupima aone kama tutajibu, tutafanya ile au tutayalana, tutavimbana na kiburi yetu na tutaifanya ile aliomba.
gonfler par pas dire le vieux serpent dira, ah,
Akili mishipende kumuita sema ule nyoka wa zamani, sema wewe unaamini asema mayo ile mbafu, na mimi naweza hata kunyumba shimi naweza kunawa mai, ni una mai kwangu mubaignoire.
le bol, laver les pieds à la main de la baignoire.
Sasa njuu ya nini kwenda mai banibatize? Mitezi kunawa hata kwangu mbaignoire. Unaweza sema meko nyumba shini una mkate na mvinyo, mitezi kulia kwangu mkate na mvinyo kwangu?
Non, que nous commencions à mesurer les choses saintes de Dieu.
Hapana. Mambo haina tuanze kulinganisha bintu ya Mungu takatifu na hii kipimo cha mwina muna. Ni hapa njo kanisa ya Mungu mzima, ni hapa njo pale tunapashi kutumikia byote bile Mungu alileta njo kanisa yake.
Et s'il y a des gens qui veulent en parler,
Sasa kama kuku bantu bale banatafuta kwenda kusumbulia na Bwana, kuku bantu banikalaka beku nasema na utawa pai mambo mbele mitaomba Bobe tayari na kufunga chakula.
et à ce sujet, prêt à jeûner, Je vais jeûner,
Sema mitaomba mbele pa mambo na mitafunga na chakula juu Mungu anioneshe hiyo, Mungu anifunulie hiyo. Niko na habari njema juu yenu.
prier, jeûner.
Kama unapenda kufunga chakula na kuomba, hakuna kitu kinakukataza, ni mzuri na ni ya kunyoloka mbele ya Mungu.
Ne s'y oppose, c'est juste prier.
Lakini kufunga chakula na kuomba, nasema njuu bintu bitakate pa hii mambo.
Soit donné ce sujet que la parole de Dieu
Mimi nataka kukuonyesha sema sauti ya Mungu yo deja nyiko wazi yenye kutakata. Sasa bale bote banatafuta baishikie, baishikililie po deja paka patu kunesema. Mimi nayua bantu bale beko nafunga chakula na kuomba kila mwaka, kila mwaka njuu bamutakatishe bintu.
jeûne et prie. Et après, là où ils étaient
Sasa beko paka pale balikuye balianziaka kunapita na miaka njuu abakubebe sauti ya Mungu na bei na sérieux.
en lavage.
Banaweza hata wazi kujivumisha vile banaombaka na kufunga chakula.
Frères et sœurs,
Sasa bandugu na badada, tuache bile byote bile pamafwashi ile Mungu alisha kubieka.
place où s'il s'agit ici de moi le Seigneur,
Hapa Bwana anasema ni mimi Bwana wenu na mwalimu yenu, mimi minausha kumikulu.
je vous ai lavé les pieds. Verset 14.
Na anasema verset 14, kama mie Bwana na mwalimu mimi minausha mikulu, na mwe munapashi kwanza kunaushana kumikulu mamikulu yenu.
Moi le Seigneur, le Maître, vous ai lavé, vous aussi vous êtes. Faut-il relire cette parole ou
Eski inafai kusomulula tena andiko au inenea iko wazi?
vous-même?
Sasa museme mwe benyewe, eski iko wazi?
On va passer au souper et au lavage des pieds.
Tunaweza sasa kwenda kuchakula na tutanaushana kumikulu. Kama mtu anawazia asema ana tayari, anijichunguze mwatokea ndani paifwashi tukuna cha kila mtu achakule kila anafanya kuchakula meza ya Bwana.
Chacun au lavage pieds. Nous devons
Shatoneshi mtu asema munapashi she aina vile, hapana.
personne
Kila mtu ye moya aongozwe na roho ya Mungu, ajachire roho imuongoze.
par l'Esprit de
Na mimi nimeonyesha hivi, kama roho ya Mungu inamiongoza,
Dieu nous conduit selon la parole de Dieu.
itatuongoza kufuatana na neno la Mungu, na pale tutajichunguza shebenyewe na tutapeleka yote mbele za uso ya Mungu, na tutakula chakula na tutanaushana kumikulu.
Examinerons tout devant la face de Dieu. Le repas et je sais, lorsque j'étais dans l'église
Mimi najua wakati nilikuwa mkanisa
à Jefferson, du vivant du frère Branham,
ku Jeffersonville, wakati ndugu Branham alikuwa mzima, mimi napashi kutobola waziwazi
et jusqu'à ce jour, évident pour moi que cela l'est aujourd'hui.
kwangu mie
Mais quand j'ai vu, quand
haikwake na bujito mpaka na wakati ile miliendaka makutano minaona sawa nabii milionaka mkanisa beko na naushana mai kisha kula na kunwa bari naushana mikono, na miliona pale njo bintu bilitakata na saa yangu ililia na ilisema Frank, saa yako na wewe nenea kufuatana na sauti ya Mungu.
après l'horloge a sonné, toutes choses en ordre, l'esprit, les choses de l'esprit,
Tumia roho, tumia akili njua bintu vya kiakili na kutumia roho njua bintu vya kiroho. Unapashi kujifunza kufafanusha ile. Paulo anaandikia wa Korinto sema muntu nyama ashielewake bintu vya kiroho, ashipokeake bintu vya kiroho juu kwake ni majimu.
l'homme, les choses folie pour lui.
Eske haina njo vile muntu nyama bintu vya kiroho kwake ni majimu.
Je crois.
Lakini mimi naamini sema tunaweza kusema shi hatuna tu bantu nyama, tuku bantu bale banaisha kuonja Mungu sasa munamuna ya kimungu, bantu bale banaisha kuwa na mwikalio ya kimungu,
Pouvons dire des hommes naturels qui ont expérimenté pris part nature divine, bénédiction, Dieu,
banaisha kushiriki mabaraka ya Mungu.
de la parole de Dieu,
Bantu bale banapenda bachunge sauti ya Bwana na baitumikie vile banaweza, na tunaweza kwa neema yake na kwa uwezo yake tunaiweza.
du mieux
Kushikwe mtu atamwe aseme kanisa ku Krefeld iko nafundisha hivi.
l'église de Christ. Si quelqu'un veut dire
Kama mtu anatafuta kusema mambo aseme kanisa iko nafundisha paka vile Yesu alifundishaka, pale unaweza kwa kutuangalia shehe na kumwangalia Bwana kuliko kusema oh, Frère Frank Joke unafundisha kanisa ku Krefeld.
l'Église enseigne, vous pouvez vous ou à l'Église du Seigneur, mais seulement pour dire,
Hapana, hakuna mtu anaweza kufanya vile, hakuna mtu hata mmoja ana droit kufanya vile, na atufurahie bule kuisema juu njo vile iko.
ne sentons pas de le dire. Dieu a mené en
Mungu anesha kutulurisha sawa kanisa Mu makabila yote, mu malugha yote, mu mataifa yote, kutoka muvuruku yote, kutoka mu manja yote ya kimuntu, Mungu ashakutulurisha kwake.
Aux opinions personnelles.
Na tulishikia mahubiri ya ndugu Branham.
Recevoir nouveau, il faut
Mbele ya kupokea kia sasa, inafai mbele unaacha kia zamani.
Avant de pouvoir entrer dans le divin, être sorti
Mbele ya kuingia mkia Mungu kya kumbingu, inafai mbele utoke mkia kimuntu muwe moya, na pale sasa mawazo ya Yesu Kristo itakuwa ndani yetu shebote, na Mungu atatubariki na utele ya neema yake.
soi-même de tout ce qui est propre. Richesse de sa
Amen.